Hawakai ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakai ndani ya mzabibu, hawakai ndani ya mzabibu. Maadui wakamata na kuwamaliza na kuwaua, ambao hawakai ndani ya ule mzabibu. Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli. Maana mtu asipokaa ndani yake, Yesu anasema nitaukata ule mti ambao hauwezi kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wanakufa katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu hawakai ndani ya Kristo. Hawakai ndani ya Kristo. Maana hiyo wanakuwa na matakwa yao wenyewe. Maana hiyo wanakuwa na mambo ya kwao wenyewe. Kwa sababu ukishaona mtu wa namna hiyo, ujue ya kwamba yuko katika ulimwengu wa giza, yuko katika falme za kuzimu zinapotenda kazi ndani yake. Mtu asikii sauti ya Mungu, amefungwa, amekamatwa kwa ulimwengu wa kiroho. Maana hiyo yuko ndani yake anayemwendesha, anayemtumikisha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana hiyo 15 mstari wa 5.
Yohana 15 mstari wa 5.
Ndiyo.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake,
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo mimi ninyi hauwezi kufanya neno lolote. Pasipokuwa na Kristo ndani yako hutafanya chochote. Utafanya maigizo, utafanya ngojera za kwako mwenyewe. Kama Kristo hayuko ndani yako, utakuwa una milango mingine ambayo iko ndani yako. Adui tayari ameshakukamata kwa ulimwengu wa kiroho. Ingawa wewe ni Mkristo unaingia kanisani, lakini umeshauawa katika ulimwengu wa kiroho. Maana anasema ukiwepo ndani yake, huyo mtu huzaa sana, kwa sababu kitu kilipo ndani yake, kitu ambacho ndicho kinachomuongoza, inapomuongoza kwenye kweli yote, kinamuongoza kwenye neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mimi ni mzabibu. Yesu anasema mimi ni mzabibu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Maana hiyo Yesu ni mzabibu, halafu sisi ni matawi. Maana hiyo matawi ndiyo yanayostawi, yanayoleta kuzalisha vitu, yanazalisha. Maana hiyo Yesu Kristo ndiye mzabibu, sisi ni matawi ambao tunaozaa matunda, tunaozaa matunda ya kweli, kwa sababu hatuwezi kuendana kinyume, kwa sababu sisi ndiyo matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Ndio nasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo Kristo huwezi kufanya kitu chochote kile. Pasipo neno la Mungu huwezi kutenda kitu chochote kile. Neno la Mungu likiwepo ndani yako, utayafanya yale ambayo Mungu